Kamera za Azam TV ziliwanasa wachezaji wa JKT Tanzania wakifanya ulozi, yani ushirikina, kabla ya mchezo kuanza. Mchezo kati ya JKT Tanzania na Yanga ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Ulozi haukufanikiwa katika mchezo huu. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digital Yanga, amemchana Jemedari Saidi Kazumari ambayo ni CEO wa JKT Tanzania kuhusiana na ulozi. Mara nyingi Jemedari Saidi Kazumari ameshazoeleka kukemea haya mambo ya ulozi, lakini leo hii yametokea kwenye timu yake. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digital Yanga, yeye aliweza kuposti video hiyo ikionyesha wachezaji wa JKT Tanzania wakifanya ulozi na kuandika role model wao Makolo ni Makolo, timu inayoongozwa na mchambuzi ambaye kutwa anasimanga Yanga, halafu nyuma ya pazia wanaamini kwenye ulozi. Shem shem, ngoja nione kwenye vipindi vyake atasema nini. Lakini Privadinho akanasa picha nyingine ya kitu ambacho kiliwekwa kati kati ya uwanja na wachezaji hao na kuandika kesho nasikiliza redio yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, nisikie CEO wa JKT Tanzania atachambua nini kuhusu huu upuuzi uliowekwa kwenye timu yake uwanjani leo. Privadinho hakuishia hapo, akaendelea kwa kuandika Kazumari hana tofauti na Kinjikitile. Kinjikitile aliwadanganya wanajeshi wake waseme maji, risasi zitageuka maji. Leo hii Kinjikitile wa JKT kawapa kipembe na kiniki nyeusi waweke golini, mwisho tumewabaini. Haya, kesho atachambua pembe za ulozi au mpira letu. Hii ni nukuu ya Privadinho akimchana Jemedari Saidi Kazumari ambaye ni CEO wa JKT Tanzania, ambapo wachezaji wa timu yake wamenaswa na kamera za Azam TV wakifanya ulozi, yani ushirikina, wakati mchezo wa Yanga na JKT Tanzania unaanza, na mchezo huo umemalizika kwa JKT Tanzania kupigwa magoli 2-0.